Mbiu yetu ya mapinduzi. Unajua pale mwisho tunasema potelea mbali. Sasa wenzetu hii wanaiogopa. Kisema potelea mbali, wengine wanakuwa wanaanza kukata chochoro, wanatoka kwa nyuma huko. Sasa tunataka wahisi na wao haya mapinduzi ni sehemu ya kwao. Kwa baada ile kusema potelea mbali, sasa hivi tuseme Mungu tujalie. Kwa sababu ile naona ile lugha ile kidogo inawatishatisha ile. Sasa narejea tena ili sasa tuiseme na wao wapate kuitikia. Mapinduzi! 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 Tutalinda, tutapigania kwa maslahi ya taifa. Mungu tujalie. CCM oye! CCM oye! Je, hapo vipi? Haya basi sasa hivi tuaptilie hiyo ili na wao sasa waweze kuitikia. Maana wanaitikia tutalinda, tutatetea, tutapigania kwa maslahi ya taifa. Sasa watafuta mlango wa kutokea. Sasa ile tuiondoe, tuseme Mungu tujalie. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja ambaye ndio mwenyeji wetu katika shughuli hii, pamoja na uongozi wako wa mkoa wa Kusini, kwa upande wangu mimi natoa shukurani zangu za dhati kwa wizara hii ya mawasiliano na ujenzi kwa kuweza kunialika mimi hapa nikawa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii, shughuli maalum ambayo ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kimsingi nataka nipongeze sana mkoa pamoja na wizara. Unajua tumekuwa na utaratibu wa kuwa na mlolongo mrefu wa ratiba na inafika pahala wananchi mpaka wanachoka. Na sasa hivi rais wetu anachotuelekeza, tunapofanya shughuli zetu twende kwa kifupi ili wananchi wetu wapate nafasi ya kwenda kuhangaikia na shughuli za kimaisha. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii ratiba, na nafikiri hii ni ratiba ya mfano, na nitawaambia mawaziri wenzangu tunapokuwa na shughuli zetu basi hebu tuige mfano huu wa mkoa wa Kusini pamoja na wizara yetu ya mawasiliano. Pongezi sana mkoa pamoja na wizara. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kweli nataka niseme kwamba tunawapongeza sana ndugu zetu wa taasisi hii ya Atomic. Nataka tuwapongeze kwa sababu ni taasisi ambayo ni umuhimu sana katika nchi yetu. Ni taasisi ambayo itatusaidia sana hasa katika hili eneo ambalo waliokuwepo ni eneo la uwekezaji mkubwa wa viwanda ambapo tunategemea sio muda mrefu vitakuwepo hapa. Lakini taasisi hii walikaa na wakamuomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba kutokana na umuhimu wa hii taasisi si vyema basi kwa wale ambao wanakuja kutaka huduma wakawa wanapata tabu sana kutoka katika barabara kuu hadi kufika katika eneo lao. Kwa hiyo walimuomba Mheshimiwa Rais awajengee hii barabara ili iwe rahisi kwa kazi zao, lakini vile vile kwa wale wengine ambao watakuja kupata huduma, lakini vile vile kwa kuwa barabara hii inakuja kuufungua mkoa wa Kusini, hasa wilaya hii ya Kati ambapo kuna ujenzi mkubwa wa viwanda utafanyika katika hili eneo ambalo tulilokuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kama kawaida yake anapokwenda pahala wananchi wakimuomba, basi huwa anatekeleza ile ahadi yake. Kwa hiyo nataka niseme kwamba uongozi wetu wa hii taasisi ya Atomic, ile salamu yenu mliompelekea Mheshimiwa Rais amenielekeza kwamba tayari ameshaitekeleza. Kwa kama mna na jingine sema mseme, kama mna jingine mseme, hili tayari mlolitaka ameshalikamilisha. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kuifungua hii eneo letu.
Na mimi pia nataka nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze sana pamoja na wakuu wako wa wilaya. Taukia umekabidhiwa huu mkoa, tunaanza kuona usimamizi wenu. Hamtaki mchezo mchezo. Juzi tu niliona kwenye mitandao ya kijamii, nimemwona kamanda mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya yetu hii amekwenda kuvunja ukuta ambao mwananchi amejenga kuziba njia wenzake wasipite. Kwa kweli ninakupongezeni sana. Na hii ni kweli viongozi wa mkoa wa Kusini, mnapopewa maelekezo na serikali mnayatekeleza. Kwa sababu hivi karibuni Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais aliwaita wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wote, na akatoa maelekezo kwamba sasa hivi mtu yoyote anayekiuka au anayevunja sheria za nchi, basi sheria ichukue mkondo wake. Leo mwananchi yule amekwenda kujenga, yeye mwenyewe ameshajenga, sasa anaopiga ukuta wenzake wasipite. Sasa leo yeye kwa mfano, kama ingelikuwa uko alikojenga wenzake walijenga ukuta, hiyo gari ya mawe isiende kupeleka mawe katika hicho kiwanja chake, angejenga vipi? Asingeweza kujenga. Lakini sasa binadamu wakati mwingine sisi tumeumbwa sijui vipi, yaani mtu anajifikiria yeye tu, anashindwa kumfikiria na mwenzake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkuu wa mkoa, tunakupongezeni sana na tunawaunga mkono na tunasema muendelee. Ule najua ndio mwanzo, wapo wengine wamejenga makuta wakati eneo hilo ni sehemu ya barabara au sehemu ya kupita watu. Endeleeni na kazi hiyo, na sisi kwa upande wetu serikali tuko pamoja. Lakini jengine, tumejenga barabara hii, na unajua kawaida ya barabara ikishajengwa inakuwa inavutia watu. Maeneo haya walikuwa watu hawana hamu ya kujenga, lakini wakati sasa hivi tayari tumeshajenga barabara hii, basi watu hamu ya kujenga itawajia. Sasa basi, kwa kuwa barabara imeshapita mwanzo, tunawaomba wananchi wote ambao watakayekuwa na hamu ya kujenga kando kando ya barabara, basi waheshimu zile mita ambazo zilizotengwa kwa mujibu wa sheria ya ujenzi wa barabara. Katika barabara kuu tunajua ni mita 15 kutoka katikati, lakini vile vile kwa hizi barabara za ndani nadhani kama sikosei, katibu mkuu, ni mita 12 kama sikosei. Kwa hiyo tunaomba sana masheha, kwa sababu masheha kabla mkuu wa wilaya kuona, hakuna ujenzi utakaofanyika kama sheha hayupo. Na masheha nyinyi ni watu wakubwa sana, serikali imekupeni nguvu kubwa sana. Katika ngazi ya mkoa, mheshimiwa mkuu wa mkoa ndo anamwakilisha mheshimiwa rais. Katika ngazi ya wilaya, mheshimiwa mkuu wa wilaya ndo anamwakilisha rais katika ngazi ya wilaya yake. Lakini katika ngazi ya chini kabisa ya shehia, mheshimiwa sheha, wewe ndo unamwakilisha rais katika shehia yako. Kwa hiyo ujenzi wowote utakaofanyika kinyume cha sheria, ina maana sheha utakuwa hukutimiza wajibu wako. Kwa hiyo tunaomba sana masheha, nyinyi ndio jicho letu serikali. Mkianza tu kumuona mtu, kwanza muonye kwa mdomo, lakini baadaye mpelekee barua na nakala mpelekee mkuu wa wilaya kwa ajili ya usimamizi wa karibu kwa hatua ambazo zitakazofuata. Kwa hiyo hili nilisema vile vile niliseme kwa sababu lina mnasaba wa shughuli ambayo leo tulikuja kuifanya katika uzinduzi wa ujenzi wa barabara yetu hii. Nataka niseme kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni rais ambaye amefuata nyayo au anafuata nyayo za yule muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Kwa sababu sote tunafahamu Mzee Karume katika uongozi wake wa miaka 8 alifanya mambo makubwa sana katika nchi yetu. Mzee Karume katika kipindi ambacho ndo kwanza tunatoka kutawaliwa, Wengi wetu tulikuwa tunaishi katika vibanda. Wazee wetu nyumba zao zilikuwa full suit. Anaweka majiti, anapiga makuti, juu anaezeka makuti. Inakuwa nini hiyo? Full suit. Kutoka chini mpaka juu. Vijana wengi wa leo nyumba hizo hamzijui, kwa sababu nyinyi mmekuja baada ya mapinduzi. Yaani nyinyi mnakula matunda ya mapinduzi. Leo utashangaa mtoto wa nursery school anakwenda na begi lake mgongoni na viatu vyake vya buti, uniformu yake nzuri, anakwenda kusoma ghorofa ya tatu. Mtoto mdogo kabisa primary school. Kwa kweli hayo ni matunda ya mapinduzi. Kwa hiyo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi yeye amerithi kabisa ile mikoba ya muasisi wa rais wetu wa Zanzibar kwa kuendeleza ujenzi wa barabara za lami tena za kisasa. Mzee Karume baada ya mapinduzi tulikuwa tuna barabara tulikuwa tunaziita ulimi wa nyoka, manake barabara nyembamba. Lakini baada ya mapinduzi alianza kuimarisha mji wetu, akaanza kutujengea barabara za two ways, barabara za njia mbili, barabara za lami za kisasa za njia mbili, lakini katikati akatuwekea mataa. Alikuwa tayari ameanza pale katika eneo la Michenzani, amekuja zake mpaka kwenye uwanja wa Amani. Lakini vile vile pale Pemba, ukenda katika maeneo ya mkoani pale, ukenda maeneo ya Chake Chake, ukenda na maeneo ya Wete, unazikuta zile barabara za lami ambazo zina njia mbili pamoja na mataa. Sasa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi hivi sasa tayari ameshatia saini mkataba na mkandarasi kampuni kutoka Brazil, wanajenga barabara ya lami ya njia mbili ambayo itatoka Tunguu mpaka Makunduchi Pwani. Nani kama Dr. Hussein? Nani kama Dr. Hussein? Sasa tunaposema mapinduzi daima, wale wenzetu ambao vichwa vyao vigumu wanakuwa hawatufahamu, wanafikiria labda mapinduzi daima itatokezea siku tutatoka na yale mapanga walioyaacha wazee wetu, twende tukachanje watu mapanga, tunapindua. Tunampindua nani karne hii ya 21? Lakini tunaposema mapinduzi daima ni kuendeleza yale malengo ya muasisi wetu Mzee Abedi Amani Karume, kuwaondoa wananchi katika hali ya unyonge kwenda kuwapeleka katika hali ya faraja. Leo, zamani ilikuwa kama unakuja kutoka Makunduchi, gari ya Makunduchi zamani ilikuwa moja tu. Ulikuwa ukiikosa ile alfajiri, basi mpaka alfajiri ya siku ya pili. Kwa hiyo mtu anatoka Makunduchi anakuja zake mjini, inabidi anaamka saa 4 ya usiku. Sasa jiulize, kalala saa ngapi? Anaamka saa 4 ya usiku, anakwenda kulala ndani ya gari ili asije akakosa nafasi ya kuja mjini. Kwa hiyo mtu ikifika saa 12:30 akishapiga ubwabwa wake analala. Anamwambia mkewe, ikifika saa 4 niamshe, nende nikaeke foleni ya gari. Hayo ndio ilikuwa kipindi hicho. Kwa hiyo sasa hivi baada ya mapinduzi, leo ukienda Makunduchi gari zinapishana. Mungu apishe mbali, kila siku tunasikia maajali kwa sababu magari tayari yameshakuwa mengi. Hayo ndio matunda ya mapinduzi. Kwa hiyo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anatujengea mtandao wa barabara Unguja na Pemba, na mwenyekiti hapa ameniambia nimpelekee salamu zetu au salamu za mkoa wa Kusini Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa ujenzi wa barabara hizi hasa katika hii wilaya ya Kati, na nyingi naambiwa zipo katika jimbo la Tunguu, karibu kilomita 17 nafikiri nukta mbili kama hivi. Kwa hiyo katika kitu ambacho hatukukitarajia ni hichi ambacho Dr. Hussein rais wetu anakifanya hivi sasa hivi. Nafikiri waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi, ilikuwa kila siku tukifika pale barazani kila mmoja tumekaa kama chura.
Yangu yangu, yani kila mmoja anasema barabara yangu, barabara yangu. Na barabara yenyewe ilikuwa ni kifusi. Tunamwambia waziri wa mawasiliano, njoo ntilie japo kifusi. Sasa leo Dr. Hussein Mwinyi anatutilia lami bila hata kumwambia. Leo kwa kweli inafika pahala tunazikuta barabara unasema hebu nipite nitatokea wapi? Maana wewe mwenyewe unaikuta barabara unashangaa. Na hapa pia ipo barabara ya lami. Unakwenda unaangalia nitatokea wapi? Lakini kwa bahati nzuri unapoingilia basi kuna sehemu utatokea. Kwa hiyo hii imeturahisishia wananchi hasa wakulima kuweza kulima mazao yetu, lakini vile vile kupata nafasi ya kuyasafirisha katika hali iliyokuwa nzuri. Barabara kutoka kijijini mpaka mjini, barabara ya lami. Nataka niseme kwa wale wenzangu ambao hawajapata nafasi ya kutembea sana, kwa wale ambao tuliotembea tembea, ukiangalia katika bara la Afrika, Zanzibar sasa hivi ni nchi ya mwanzo ambayo ina barabara za lami kutoka mjini mpaka vijijini. Nchi za wenzetu hizo hakuna. Nchi za wenzetu we ukenda pale mjini utashangaa, mji mzuri. Yaani ukitoka hapo kilomita 3, sio 5, kilomita 3 tu kutoka katika ule mji, basi wewe kama mgonjwa wa nyonga, basi hata ukifika hiyo nyonga huna tena. Panda shuka, yani mabonde. Wenzetu vumbi tupu, barabara lami ziko mjini tu, huko vijijini hakuna. Lakini leo sisi kila ukienda katika kila jimbo sasa hivi tuna enjoy na barabara za lami. Nani kama Dr. Hussein? Nani kama Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi? Dr. Hussein kwa kweli amekuja kutufanyia miujiza. Leo ilikuwa kile inapofika mvua za masika tunapiga kelele, mashimo, mashimo, mashimo. Manake yani hizi barabara zilikuwa wao wanasubiri mvua. Ikipiga mvua na mvua za masika au wingu la vuli, basi ile lami yote ambayo iliyotiwa ile unakuta tayari imeshasukuka, magari yanapata tabu, mashimo kila pahala. Sasa hivi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anasema yeye hakuja kutia viraka, amewaomba wananchi ridhaa ili aje awatandikie lami kama mgongo wa ngisi. Leo ukija mjini sasa hivi vurugu tupu, vurugu tupu, wakandarasi kila pahala wamefukua, wanafukua kila, yani wanachokoa mpaka ile barabara nzima pia wanaikwangua. Kwa sababu gani? Wanataka iwe uniform, sio hapa imetiwa lami, hapa viraka. Tunataka iwe uniform, sio ile uniform ya zamani full suit ile kuanzia chini makuti mpaka juu makuti, hapana. Sasa hivi tunataka kupiga uniform, yani kuanzia barabara kuu mpaka barabara za ndani. Kwa hiyo leo tunategemea ndani ya miaka miwili hii iliyobakia, barabara zile za mkoa mjini zote ziwe kuanzia barabara kuu inayotoka uwanja wa ndege hadi Amani Mtoni, inozunguka mpaka Kinazini, ikenda zake mpaka Maisara mpaka uwanja wa ndege, na zile barabara za ndani zote tayari zote zitakuwa na lami, tena lami yenyewe mgongo wa ngisi. CCM oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Tunaipongeza sana Wizara ya Mawasiliano. Kwa kweli sasa hivi Wizara ya Mawasiliano, katika wizara ambayo walikuwa hawalali hawapati usingizi, ni ndugu zangu Wizara ya Mawasiliano. Na kwa bahati nzuri katibu mkuu wenyewe mwanamke. Na kwa kweli wanawake sasa hivi inaonekana, sio inaonekana wanaweza, yani wanawake wanaweza kweli kweli. Wanawake oye! Wanawake moto moto. Bana, hao ndio wanawake bana. Manake sasa hivi kulikuwa kuna ile kelele ya 50 kwa 50. Lakini naona sasa hivi kama hiyo 50 weshaipita kabla haijafika. Manake wameanza kule kileleni kwa kichwa mama, na sasa hivi anawavuta kweli kweli, yani karibu atatupita sasa hivi.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hebu tuanzishe ile jumuiya ile yetu ile, manake kina mama wameanzisha jumuiya yao, sasa hivi tayari wako kileleni. Sasa sisi tuliokuwa kidogo tunasema wasubiri kwanza, naona tunaachwa nyuma. Kwa ule wakati wa kuanzisha ile jumuiya yetu, na nafikiria uwe wewe ndio mwanzilishi, wewe utakuwa mwenyekiti, mimi katibu. CCM oye! Kwa hiyo nataka niseme kwamba Katibu Mkuu, nakupongeza sana, kazi kubwa na kazi nzuri unaoifanya, kwa sababu hili wizara si mchezo. Katika wizara linopewa mapesa mengi na serikali ni wizara hili la mawasiliano, kwa sababu halina dogo. Barabara kilomita 1 mabilioni, uwanja wa ndege mita sijui ngapi mabilioni, kila pahala ukija bandari matrilioni. Kwa kweli wamepewa matrilioni na mabilioni. Kule kuna mwenyekiti mmoja wa sisi bungeni kule anasema matrilioni matrilioni matrilioni. Sasa na huku matrilioni yote anakwenda Wizara ya Mawasiliano. Kwa kweli kasi ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni kasi kubwa, na kasi hii sijui nani atakayeweza. Kwa wale wenzangu ambao waliojaza na wengine tunataka kujaza, tabi sasa tuangalieni upya. Gavana, sasa ile spidi yako ile, sasa hebu jiangalie, sijui kama ushafika eh? Gavana tayari yeye keshaweka kijiti chini, lakini lazima ifike pahala, kwa sababu hizi resi hizi jamani, kwa hii kasi ya Dr. Hussein tujiulize, akishafika mwaka 2030 nani ataweza kuja kurithi hichi kijiti akaendana na hii kasi ya Dr. Hussein Mwinyi? Lazima tukaishura jamani. Kama hayupo itabidi sasa tuangalie utaratibu. Wenzetu Rwanda kule walivyoiona kasi ya Paul Kagame, walivyoona kasi yake ni kubwa, wakaona ile miaka kule wenzetu walikuwa na miaka 4, wakaona ile miaka 4 kidogo, sasa hivi wamemsogezea mpaka 7. Sasa vijana wanasema kwamba sisi tuondoshe kabisa kama China, na hakuna kitu ambacho hakuna cha ajabu ndani ya dunia hii. Hakuna utakalolifanya wenzako hawajalifanya. Rwanda maka 7, China maisha. Sasa Zanzibar tutakosea wapi? Haya basi mimi nafikiri wananchi ndo nyie. Wananchi ndio nyie, lakini lazima tufike pahala. Unajua Wachina kuna siku tuliwauliza, tukaambia hebu tuambieni mna siri gani nyinyi hii nchi ambayo ilikuwa inaitwa nchi ya kijamaa, lakini sasa hivi ni nchi ambayo inopiga hatua za maendeleo kwa kasi kubwa. Wakatuambia vipi? Akatuambia tatizo lenu nyinyi wa Afrika, nyinyi demokrasia yenu ya kulishwa, yani demokrasia ya kufahamishwa. Mnaambiwa demokrasia muende hivi. Anasema sisi demokrasia wetu ni mawazo yetu wananchi wenyewe wa China. Sisi tumekaa tukajiangalia, tuko karibu bilioni 1 na milioni 400. Wakati bara zima la Afrika nyinyi mko karibu milioni 800, hata bilioni 1 hamjafika. Leo kila siku Afrika mnapiga kelele, mnataka misaada kutoka kwa mataifa ya magharibi. Kwa kuwa mnapiga kelele mnataka misaada, watakufundisheni demokrasia wanaoitaka wao, na hawawezi wakakufahamisheni demokrasia ambayo itakayokusaidieni, kwa sababu wao haja yao kila siku muwaombe. Sasa wakatuambia, hebu angalieni, sisi tuko bilioni 1 milioni 400. Taifa gani duniani tutakaowaambia tuleteeni misaada wakaweza kututosheleza sisi bilioni 1 milioni 400? Wakati hao Ulaya wenyewe hata bilioni 1 hawafiki. Kweli watakuja kutusaidia sisi? Kwa wao wakasema sisi demokrasia yetu tumeiangalia, kuangalia mahitaji ya wananchi, kupata elimu bora, makazi pamoja na afya bora, na kuhakikisha watu wetu wanafanya kazi, wanapata chakula cha kutosha. Hiyo ndio demokrasia. Mambo ya uendeshaji wa nchi hatumsikilizi mtu, tumeamua sisi wenyewe. Tena akatuuliza, nyinyi si mna demokrasia huko? Kila miaka 5 si mnafanya uchaguzi? Je, mmejitosheleza? Hamna shida? Shida kila siku.
Kwa hiyo na sisi maamuzi ya kuendesha nchi tuangalie sisi wenyewe. Kwa kijana pale kishatoa wazo tunalifikiria. Hilo wazo ulilosema tunalifikiria. Nataka tuwe kama China sasa hivi. CCM oye! Mapinduzi! Kwa hiyo mambo ya utawala ni maamuzi ya wananchi wenyewe. Mkeshaona kwamba mnakwenda vizuri, kwa nini mnataka mwelekee kubaya? Wakatuambia hebu angalieni Waarabu, falme za Kiarabu. Mpaka leo falme za Kiarabu hakuna uchaguzi. Falme za Kiarabu kuna wafalme. Ukenda Dubai pale kuna mfalme. Ukenda Qatar kuna mfalme. Ukenda Abu Dhabi kuna mfalme. Nchi zao zinaendelea. Sisi hatutaki ufalme, lakini tunataka wananchi waseme tuongozwe mpaka lini. Tumeelewana hivyo? Mbona kimya? Lazima tuelewane eti bwana. Sasa leo Waarabu hawana uchaguzi, hawana demokrasia. Tunawaomba waje watusaidie. China hawana uchaguzi, hawana nini sijui. Tunakuja tuwasaidie. Sasa leo jamani, haya mambo haya wakati mwingine lazima. Kwa hiyo nisije nikawa nimetoka kidogo katika mstari ambao tuliojia hapa. Lengo kubwa kuja kuzungumzia mapinduzi ya Zanzibar na mapinduzi ambayo yanamuondoa mnyonge katika unyonge kwenda kumpeleka katika faraja. Nataka nimalizie hotuba yangu kwa kusema kwamba malengo ya mapinduzi ni kumuondoa mtu katika hali ya unyonge kwenda katika faraja. Leo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, mwenyekiti, zile salamu ambazo ulizonipa mwenyekiti wetu wa chama kwamba mlimpa ilani ya uchaguzi ya miaka 5, lakini hivi sasa nafikiri hata ile ilani walokabidhiwa Wizara ya Mawasiliano tayari imeshapita. Sasa leo Dr. Hussein Mwinyi kwenye afya ilani kishaimaliza, ukija kwenye elimu ilani kishaimaliza, ukija kwenye mawasiliano ilani kishaimaliza. Sasa hivi mwenyekiti unadaiwa ilani nyingine. Kwa sasa hivi ina maana mtakapokuja kutengeza ilani ya mwaka 25 30, sasa itabidi sijui mtaiandika mwaka gani, maana mpaka ya 30 hata ikimaliza hii miaka 5 atakuwa akishaimaliza. Kwa kweli mtakuwa mna kazi kubwa sana. Itakuwa kama ile vision sasa twende kwenye miaka 20 20. Sasa hiyo ilani ya miaka 20. Lakini kwa kweli lazima tumpongeze rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Nimezungumza ilani tu katika afya, elimu na barabara, lakini hata kwenye maji. Jana nilikuweko Bumbwini juzi, nilikuwa nazindua tangi la maji la lita milioni 1. Naamini na hapa katika mkoa wetu wa Kusini yapo matangi ambayo makubwa sana ambayo yatakuja kuwanywesha maji wananchi wetu. Kwa hiyo kwa kweli Dr. Hussein lazima tumpe maua yake kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya. Lakini hatuwezi tukamaliza tukumzungumza rais wa Zanzibar bila kumzungumzia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya mambo lazima yanakwenda kwa mashirikiano. Viongozi wetu wanapokuwa na maelewano, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar, hakuna sababu Zanzibar tukwame kwenye maendeleo. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kwa kusukuma maendeleo ya Zanzibar. Leo katika pesa za afueni ya Uviko 19, pesa za COVID, ametusaidia sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha zile amekaa na Rais wa Zanzibar, tukapata ile asilimia yetu na wanaisimamia vizuri, na fedha zile zimetumika, na sasa hivi wananchi wetu wanatumia matunda yale ambayo yametoka kwa nguvu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda Samia, tunamzimia Samia, mchapa kazi Samia.
Samia oye! Dr. Samia oye!
Dr. Samia safi! Nataka nimalizie hotuba yangu kwa kuwapongeza wananchi ambao walotupa nafasi ya kuvumilia tuondoe vipando vyao ili kuweza kupitisha hii barabara. Nimeambiwa hapa tayari wale wote ambao walikuwa walipwe vipando vyao tumetumia karibu milioni 100 karibu na 4 kuwalipa wananchi wao. Kwa hiyo kwa kweli tunawapongeza sana na tunaomba muendelee kutuunga mkono kwa sababu haya maendeleo hayafanyiki hewani. Maendeleo yanafanyika katika ardhi, na katika kila ardhi tutakapoigusa utakuta wananchi wa milima wameweka vipando vyao, wameweka mifugo yao na mambo mengine. Lakini kile ambacho kinachofanyika na wao wenyewe kinakuja kuwafaidisha vile vile. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa uvumilivu wao na kwa ustahimilivu wao, lakini vile vile tunawapongeza Wizara ya Mawasiliano kwa kuweza kuwalipa ile fidia na kuhakikisha kwamba wananchi kile kipando alichokikosa pale basi anakwenda kutafuta eneo jingine. Jingine nataka niwapongeze sana kampuni hii ya Iris kwa ujenzi huu mzuri wa barabara. Tunawapongeza sana kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna wasiwasi kwamba tumewapa barabara nyingi katika kipindi kifupi, lakini kasi ambayo waliokuwa nayo sasa hivi ya ujenzi wa hizi barabara kwa kweli tunawapongeza sana na tunaomba waendelee. Na mimi kwa ninavyojua kasi ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, nadhani tukimaliza hizi kilomita 275 pointi ngapi anaweza akaangalia barabara nyingine. Tunataka barabara mpaka chooni. Yaani barabara unatoka mjini inakuja mpaka chooni kwako. Yaani hugusi mchanga. CCM oye! Dr. Hussein safi! Nani kama Dr. Hussein? Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza. Sasa hivi natamka rasmi, tumeizindua rasmi barabara hii ya Dunga Dunga Dunga. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza. Shukrani sana.